Let me give you a simple thing.
Ndani ya mtu kuna picha za nyoka,
In a man, there is the images of snakes,
kuna picha ya simba,
there's the image of a lion, there's the image of an elephant, an image of a rat, The image of a lizard.
kuna picha ya tembo, kuna picha ya panya, kuna picha ya mjusi. Haleluya!
Hallelujah.
Picha wasaidie wale.
The image.
Haleluya!
Amen.
Hebu sema picha.
Say Image.
Picha.
Muulize yako una picha gani na ziko ngapi?
Ask your neighbor, which image do you have?
Muulize tena,
Ask them again.
una picha ngapi?
How many images do you have?
Unatembea na picha ngapi?
How many images you walk with?
Kuna mwingine hata uliyekaa naye, kuna kitu kingine unacho cha habari zake, una picha tofauti na anavyojiona yeye.
There's a person, even the one you are sitting with. There is something you have of him. You have different image of how they see themselves.
Ukimwangalia unamtafsiri.
If you look at him, you interpret him.
Ndio maana Bible inasema msiwe wepesi wa kusikia.
That's what the Bible says. Do not be swift in hearing, because you are hearing.
Maanake kusikia kwako, kama wewe roho haina nguvu, kusikia kwako kunatengeneza picha nyingi.
If your spirit is not powerful, Your hearing creates a lot of images.
Mwingine uko hapa, mganga alikwambia mama yako ndio mchawi anakuloga.
Another one is here. A witch told you, your mother is the witch who bewitched you.
Picha ilibadilika kabisa, sio ya mama tena, ni picha nyingine.
And the image changed. It was not of the mother. It was another image.
Mwingine uko hapa, ulipata habari.
Another one is here.
Kwa mfano, tukija kwenye picha za wanyama
You get information that, first, when you come to the images of animals, they are in people's hearts.
ziko ndani ya mioyo ya watu. Ukiambiwa hapo panya ushtuki, sababu najua picha yake.
If you're told the rat, you're not, because you know its image.
Ukiambiwa nyoka unafanya nini?
If you're told the snake, you run away.
Unaruka.
You jump.
Kitu gani kinakufanya uruke?
What makes you jump is the image that you have and the heaviness of that image that you put in your heart.
Ni picha ulionayo na uzito ulioweka wa hiyo picha. Halo, unafikiri kilichoua corona, corona iliua watu wengi kwa nini?
Hello.
Sio kwa sababu corona ni ugonjwa mkubwa.
Why do you think Corona killed a lot of people? Not because Corona is a big disease.
Maneno yaliyoachiliwa toka mwanzo yalijenga picha kwa watu.
The words which were released from the beginning, they created images in people.
Kwa mtu akisikia tu anakohoa, akisikia tu anasikia anapumua vibaya, inakuja ile ile picha ndio inayoua mtu.
So when somebody hears you coughing, they feel like they're breathing not normal. That image comes, is what kills the man.
Umewahi kusikia huko nyuma tu wakati HIV imeingia, HIV yani hata umchukue mtu mzima mwenye afya, ukimpima ukamwambia una HIV wakati hana, atakufa kama mwenye HIV.
If you ever heard when HIV was, even when you take a whole person with healthy, if you test them and tell them you have HIV and they don't have, they'll die like the one with HIV.
Kinachomuua mtu sio HIV, ni ile picha aliyonayo.
What kills a man is not HIV, but it's the image that they have about the disease.
Ambia jirani yako, futa mapicha picha.
Tell the neighbor, erase images.
Ndio maana imani, imani nayo huja kwa kusikia.
That's why faith comes by hearing.
Imani huja kwa kusikia.
Faith comes by hearing.
Imani huja kwa kusikia.
Faith cometh by hearing.
Na Bible inasema msemapo kwa imani kwamba wewe mlima toka hapa nenda kule,
And the Bible says, when you speak by faith, that you mountain, come out of there and go there, and believe it in your heart that what you are saying is already done.
nawe uamini moyoni mwako kwamba hilo usemalo limeisha kutukia, maana yake uwe na picha.
It means have the image.